Kipekee niwapongeze wote ambao mmeshiriki tukio hili la leo. Mmefanya kazi kubwa. Nafahamu kwamba kunakuwa na marathoni nyingi karibu kila wiki nchini kwetu, lakini hii ya Run for Autism ni marathoni ambayo kwa kweli inachangia kuboresha maisha ya watu. Ni tukio la kiutu, tukio la kiubinadamu, lakini pia ni tukio moja la kuonyesha umoja na mshikamano katika kutatua changamoto za watu au watoto pia wenye usonji nchini Tanzania. Kama mabango yalivyoonyeshwa pale, autism is not a choice. Mzazi hachagui au kuamua kwamba au kutaka azae mtoto mwenye tatizo la usonji. Kwa hiyo sio chaguo, lakini acceptance is. Kwa hiyo tunatakiwa kuchagua kukubali kwamba katika jamii yetu tunao watoto na watu wenye usonji, tunapaswa kuwapenda, tunapaswa kutowabagua, tunapaswa kushirikiana nao na tunapaswa kuchukua hatua kuhakikisha wanapata huduma mbalimbali. Na sitaki kueleza mengi, lakini niseme kwamba nchini Tanzania tatizo la usonji labda ni kubwa kiasi gani. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kwamba katika kila vizazi hai 160, katika kila watoto hai 160 wanaozaliwa, mtoto mmoja huzaliwa na tatizo la usonji. Kwa hiyo nchini Tanzania tuna vizazi hai takriban milioni 2.4 kwa mwaka. Maana yake tuna watoto takriban 15,000 kila mwaka nchini kuzaliwa na tatizo la usonji kwa viwango tofauti, lakini takwimu pia zinaonyesha angalau 10% ya watoto hawa 15,000 ndio wana usonji au wana matatizo makubwa ya usonji. Kwa hiyo katika watoto 15,000, 1,500 wao ndio wana matatizo makubwa ya usonji kwa mwaka ambao watoto wanazaliwa. Lakini bahati mbaya tumeangalia takwimu za watoto wanaopata huduma katika vituo vya kutoa huduma za afya na shule nchini, tumebaini kwamba ni takribani watoto 2,000 tu ndio wanaopata huduma. Kwa hiyo ukichukua kama tuna watoto 1,500 kwa mwaka, kwa miaka 10 ni watoto takribani 15,000 wenye umri 0 mpaka miaka 10, lakini wanaopata huduma ni watoto 2,000. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuhimiza wazazi na walezi wenzangu, kwanza kutowaficha watoto wenye usonji na watoto wengine wenye changamoto za ulemavu. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapelekwa katika shule maalumu, tunaita shule integrated, sasa hivi tunafanya education, shule jumuishi, lakini pia tuwapeleke katika vituo mbalimbali vya huduma za afya. Nataka kutambua kwamba tunayo changamoto ya upatikanaji wa huduma za kwa watoto wenye usonji kwa sababu zinapatikana katika maeneo machache, lakini niahidi sisi kama serikali tutaendelea kuboresha na kupanua upatikanaji wa huduma kwa watoto wenye usonji. Sasa hivi tuna takribani shule 18 ambazo zimesajiliwa kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto wenye mahitaji maalumu ikiwemo watoto wenye usonji, lakini pia tuna takribani walimu wapatao 157 ambao wanahudumia watoto hawa. Nataka kukubali kwamba kweli hawatoshi, ni wachache, lakini serikali imeanzisha pia mafunzo ya ngazi ya stashahada au ngazi ya diploma katika Chuo cha Ualimu Patandi Arusha na vyuo vingine vikuu ili kuweza kupata wataalamu wa kutoa elimu na huduma kwa watoto wenye mahitaji maalumu ikiwemo watoto wenye usonji. Lakini jambo la pili, sisi kama serikali pia kupitia Wizara ya Afya Tunadhamini wataalamu 10 wanaofanya digrii ya pili ya saikolojia katika chuo chetu kikuu cha afya na sayansi shirikishi cha Muhimbili MUHAS, na tumeongea sana.